Wachambuzi na wanasiasa wa Marekani wanasema amri ya utendaji aliyotia Rais Donald Trump hapo jana kusitisha vitendo vya kuwatenganisha watoto na wazazi wanaoingia nchini kinyume cha sheria haina maana na haitoweza kudumu kwa muda mrefu. Katika hatua ambayo haikutarajiwa, Rais Trump alibadili kwa mara ya kwanza uamuzi wake kwa kutoa amri hiyo ya kiutendaji, huku akisisitiza kwamba haitobadili sera yake ya kutostahimili watu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
You're going to have a lot of happy people.
Inabidi kwanza kusisitiza hapa kwamba wachambuzi wanasema amri aliyotoa Trump jana haitawahusu zaidi ya watoto 2400 waliokwisha tenganishwa na wazazi wao, na muhimu zaidi, haijafafanua muda ambao watoto pamoja na wazazi wao wanaweza kushikiliwa, kwani sheria ya Marekani hairuhusu maafisa wa uhamiaji kuwashikilia watoto wadogo kwa zaidi ya siku 20. Zaidi ya hayo, watu hadi hivi leo wameshangazwa vipi kiongozi huyo ambaye tangu kuchukua madaraka mwaka 2017 hajapata kubadili uamuzi au msimamo wake juu ya jambo lolote. Je, amechukuaje hatua hii? Wengi wanasema inatokana na kishinikizo cha kitaifa kutoka kwa mtoto wake na mke wake hadi wafuasi wake wa kihafidhina na wapinzani pamoja na viongozi wa kisiasa na kidini duniani. Kwa hivyo jana jioni, baada ya mkutano wa baraza lake la mawaziri White House, akiwa pamoja na makamu rais Mike Pence na waziri wa usalama wa ndani Kirstjen Nielsen, alitia saini amri ya utendaji na kusema,
It's about keeping families together.
Hii inahusu kuweka familia pamoja, huku wakati huo huo inahakikisha kwamba tuna usalama thabiti kabisa mipakani, na usalama wa mipakani utakuwa kama ulivyokuwepo au hata kuimarishwa zaidi.
Chini ya amri hiyo basi, wizara ya usalama wa ndani inayoshughulikia uhamiaji itawashikilia familia za kigeni pamoja na watoto wao, huku utaratibu wao wa kisheria ukishughulikiwa. Hatua hiyo inaamrisha pia wizara ya ulinzi kutoa mahala au kujenga mahala ambako familia hizo zitashikiliwa, na wizara ya sheria imetakiwa kwa uwezo wake kuweka kipaumbele utekelezaji wa kesi zinazohusu familia zinazoshikiliwa. Na baada ya kutia saini amri hiyo, Rais Trump alikwenda moja kwa moja katika mkutano wa kampeni mjini Duluth, Minnesota, na mara moja kuwalaumu wapinzani wake wa Democrats kusababisha matatizo haya.
So the Democrats want open borders.
Kwa hivyo wa Democrats wanataka tufungue mipaka yetu, kuwaruhusu kila mtu kuingia bila ya sisi kujali. Wacha waje kutoka Mashariki ya Kati, wacha waje kutoka pembe zote za dunia, tusijali. Uhamiaji haramu unatugharimu mabilioni ya dola.
Maafisa wa serikali yake ambao kwa siku kadhaa wamekuwa wakitetea kwa nguvu sera hiyo, hivi sasa wanakabiliwa na changamoto ya jinsi ya kutekeleza amri hiyo ambayo haitoi ufafanuzi kamili ya jinsi familia hizo zitashikiliwa pamoja. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.